Wanasimba wanamwita Diamond Platinumz ni msaliti baada ya kuhamia klabu ya Yanga. Unafahamu Jumanne hii kulikuwa na paredi ya wananchi baada ya kuchukua ubingwa pale Tanga, ubingwa wa Azam Confederation Cup. Walinyakua pia kikombe hichi wakiwa na mwendelezo wao wa kunyakua vikombe, na performance kubwa ilifanywa na Diamond Platinumz. Unafahamu pia kabla ya Jumanne walifanya pia paredi nyingine ambayo iliwahusisha wasanii wengi akiwemo Rayvanny, akiwemo Marioo, Dulla Makabila na wengine wengi ambao wanaikubali. Kilichofanyika siku ya Jumanne, bwana, stage ilishikiliwa na Diamond Platinumz peke yake. Yeye ndo kama alikuja kufunga hizi harakati ama sherehe za ushindi wa Yanga kwenye paredi yao hiyo ambayo ilifanyika siku ya Jumanne. Sasa kuna vitu vingi ambavyo vimezungumzwa, na moja kati ya kitu kikubwa kikiwa kinazungumzwa ni kwamba Diamond amekuwa kama msaliti hivi, ameisaliti Simba na kuhamia Yanga, au sio bwana? Sasa Diamond Platinumz yeye amezungumza sababu ambazo zimemfanya ahamie Yanga. Kwa nini ameamua kuhamia Yanga baada ya maneno kuwa mengi sana. Yeye amefunguka kwamba watu wanapaswa wafahamu kwamba Yanga ni watu wa watu, yani Yanga wanaofanya mashabiki wao waione kwamba pale ni nyumbani, ile ni klabu ya wananchi, na yeye anafurahia sana ili jambo. Lakini pia sababu ya pili ambayo ameitoa ni kwamba yeye Jangwani ni kama nyumbani kwake kwa sababu amekulia kule, ameishi kule. Lakini pia sababu ya tatu ambayo ni kubwa ameitaja ni kwamba Manara ni ndugu yake sasa hivi. Kwa hiyo kitu ambacho atakisema Manara kama steering hasa kwenye mchezo huu wa soka, kutokana na influence ambayo anayo, basi Diamond Platinumz anabudi kufuata kile ambacho kimesemwa na Sterling. Na haya aliyazungumza wazi kabisa kwamba ukimkera Haji Manara basi umemkera Diamond Platinumz. Na kitu kikubwa ni kwamba mara ya kwanza Manara ndo alimshawishi pia Diamond kujionesha kwamba yeye mwana Simba, na Diamond alifanya hivyo. Tuliona moja kati ya performance yake ambayo Diamond alifanya siku ya Simba Day, alipiga moja bonge la performance back in the days au vipi? So ile ilikuwa ni influence ya Manara. Lakini baada ya Manara kuondoka kuja Yanga, amefanya uchunguzi wake, amefanyia research Yanga, akaona hapa pia Diamond Platinumz ana deserve kuwa katika klabu hii, na ndipo akamfuata Diamond akamwambia, bwana, kwa research ambayo nimefanya naamini kwamba Yanga ndiyo klabu bora na ni klabu kubwa Tanzania bara. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya sasa hivi ni kutoka Simba na kuja Yanga. Ilikuwa kama utani hivi, lakini tulimuona Diamond taratibu taratibu anazidi kuonesha mapenzi yake kwa Yanga baada tu ya Manara kuhamia Yanga. Kwa hiyo ndio hivyo, Manara amekuwa na influence kubwa sana. Moja kati ya influence ambayo ameifanya ni kumshawishi Diamond Platinumz pia kuingia katika klabu ya Yanga. Sasa maneno yamekuwa ni mengi mitandaoni, watu wakisema kwamba Yanga wamemkosea Harmonize, umenielewa? Ni kama pia always Harmonize amekuwa ni Yanga damu na amekuwa akisupport Yanga, lakini hawajawahi kumhighlight kama vile ambavyo Diamond wamemhighlight siku ya Jumanne pale, kitu ambacho alichomfanyia Diamond kwa kumpa stage kama vile Haodh, na lakini pia kumvalisha jezi ya Yanga mbele ya umma, lakini pia kumpa makombe ayashike au vipi bwana. So ni kitu ambacho baadhi ya mashabiki wengi wamechukizwa, lakini pia mashabiki wa Simba pia nao wameona kama Diamond bwana, kwa kitu ambacho amekifanya yeye amekuwa ni msaliti. Moja kati ya picha ambayo ilipostiwa na huyu ni afisa habari wa klabu ya Yanga, namzungumzia Ally Kamwe, aliposti picha ya Diamond Platinumz, lakini pia akaandika, msanii mkubwa anakuja Yanga, anaimba na makombe, wasanii wa mchongo wanaimba kwenye majeneza, Yanga ni kubwa mno. Sasa kwenye comment ndo kumekuwa na mapovu ya mashabiki hayo ambayo yametoka. Huyo anaitwa Chibu mzee wa maokoto, jina lake tu anaitwa Simba. Huko kaona sasa hivi mna shughuli nyingi, kaja kuokota. So kama Diamond kaja tu kupiga hela Yanga alafu apite hivi. Huyu anasema msanii mtumbuizaji, kumbe sio shabiki, Hamzidi Konde. Huyu anasema tu Diamond Platinumz kazi yake ni kutumbuiza tu, kwa hiyo mkimwambia atumbuiza anakuja kutumbuiza, lakini Konde ni kama shabiki damdam ama shabiki kindakindaki wa Young African kuliko Diamond Platinumz. Huyu anasema mmemkosea sana Harmonize, always ni Yanga damu, anawapa support but hamjawahi kumhighlight kama hivi, sijapenda. So ni baadhi ya mashabiki hao ambao hawajapenda. Huyu anasema wenzake wana perform kwenye UEFA Champions League final, yeye Jangwani au vipi? Hapa anamzungumzia Burna Boy, na moja kati ya kitu ambacho kimeenda sana kwenye mitandao ya kijamii ni watu wakicompare ama wakifanya comparison, wakifananisha performance ya Diamond Platinumz ambayo ameifanya siku ya hiyo ya wananchi, ya paredi ya wananchi, lakini pia performance ambayo ameifanya Burna Boy kwenye finali za UEFA ambapo Man City waliibuka kidedea, au sio bwana? Yeah, na kuondoka na kikombe pale. Of course big shout out Pia kwa Burna Boy kwa kile kitu ambacho amekifanya. So watu wanajaribu kucompare hapa. Diamond yeye anafanya kwenye performance kama hizi, lakini Wapopo wanafanya performance za kimataifa. Huyu anasema da, kaja kuwatia gundu, ngoja muone msimu ujao. Unafahamu yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema lembukeni, hakuna shabiki anayebadili ushabiki akiwa mkubwa. Huyu anasema kombe lenyewe limepinda kama kijiko cha uji. Okay, kila mwaka linaharibika uwanjani. Yeye amezungumza hivyo, lakini kikubwa ambacho kinasemwa ndio hicho. Huyu anasema Harmonize amehangaika na timu wakati wa bakuli, leo kuna vineema, msukule anapiga pesa na domo, au sio bana? Unazungumza kwamba Harmonize ni kama amehaso hivi na klabu ya Yanga, au sio? So hii performance ya kushika makombe, kusherehekea makombe, watu wengi walitamani sana kumuona Harmonize pia akiwa ndio msanii mkubwa ambaye anakuja kufanya hiyo shughuli, lakini pia kumbuka Harmonize yuko nje kwa sasa. Huyu anasema huyo wala sio utopolo, kapewa mpunga tu anakuzingueni. Ndio hivyo, yamekuwa maneno mengi ambayo yamesemwa, lakini pia Diamond Platinumz mwenyewe amethibitisha kwamba yeye ni mwananchi, lakini watu wanasema kwamba Diamond mbona kama ni msaliti, lakini pia Yanga nao mbona kama ni wasaliti, wamemsaliti Harmonize, na kile ambacho kimeandikwa na Ally Kamwe kimezua mijadala mingi sana, au vipi? Kwamba wasanii wakubwa wote sasa hivi wanahamia Yanga. Utakumbuka Diamond ni Yanga sasa hivi, Harmonize ni Yanga, Rayvanny ni Yanga, Nandy the African Princess ni Yanga, Billnass pia ni Yanga, au sio? So kama Yanga inazidi kukusanya wasanii wengi sana ambao wanafanya vizuri kwa sasa kwenye Bongo Flava, na ni kitu fulani hivi ambacho kinakaa poa sana, unafahamu. Sportainment zikikutana, alafu kila kitu kinakuwa pale. Tuambie kwa hichi ambacho kimefanywa na Diamond Platinumz, je, ni usaliti? Lakini pia kile ambacho kimefanywa na Young African, ni kweli wamemsaliti Harmonize ama wewe kwa upande wako unaionaje hii scenario, imekaaje au vipi bwana? So drop your comment hivyo, yani hakikisha pia umesubscribe na kulike. It is what it is.
Shirika la Posta Tanzania wakiwa wanatoa huduma ya usafirishaji wa mizigo ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania wameshiriki maonesho katika viunga vya Bunge hapa mjini Dodoma. Mtazamaji, ndugu zetu hawa Posta wanaiishi kampeni ya Tuma Chapu kwa Usalama, kampeni ambayo imeasisiwa na TCRA.
Hii kampeni ni kampeni muhimu sana, imekuja kwa wakati mwafaka, na tunaishukuru serikali kupitia wizara yetu na TCRA kwa kazi nzuri ambayo inafanyika.
Mtazamaji, yote 9 10 ni sikiliza hii kauli mbiu.
Posta twenzetu kidigitali haijawahi kutokea.